Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakienda kumenyana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu kwa sababu Simba walimaliza katika nafasi ya pili ya kundi C, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa kanuni, basi mchezo huu watakwenda kuanzia nyumbani, na Simba wamepanga kuucheza mchezo huu siku ya Jumamosi hiyo, ambapo itakuwa ni majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Na ikumbukwe Simba yeye alikuwa katika kundi C, kundi C ambalo alikutana na timu moja kutokea nchini Morocco ambayo ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca, wapinzani wakuu wa Wydad Casablanca. Na Simba mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa aliweza kupoteza kwa bao 3-0. Kwa hiyo Simba mnyama hatokubali kurudia makosa ya kuweza kupoteza katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, ambapo Simba walimaliza katika nafasi ya pili kundi C wakiwa na alama 9 katika mechi 6 ambazo walicheza. Basi Simba alifanikiwa kushinda mechi 3, akishinda mechi 2 nyumbani na mechi 1 akishinda ugenini, na klabu ya soka ya Simba Sports Club aliweza kufungwa mechi 3, na ikumbukwe Simba alifunga magoli 10 huku yeye akiruhusu magoli 7. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba, Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, wao walikuwa katika kundi A. Kundi A ili basi Wydad walimaliza katika nafasi ya kwanza, walicheza mechi 6, walishinda mechi 4, wakidraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Wydad Athletic Club amefunga magoli 7 na yeye kuruhusu goli 1. Tofauti ya Simba na Wydad katika eneo la magoli, basi Simba yeye alifunga goli 9 huku akiruhusu goli 7, kwa maana kwamba Simba anazuia vibaya huku ana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini Wydad wao wamefunga magoli 7 huku wao wakiruhusu goli 1 tu. Na tunakujuza Wydad katika mechi zake 3 zote nyumbani aliweza kushinda huku akishinda mechi 1 ugenini. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kushinda ndani na ugenini, nyumbani na ugenini. Hata bila kusahau Simba naye pia aliweza kushinda baadhi ya mechi zake katika dimba la Mkapa na kushinda mechi moja ugenini. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakwenda kuchuana zote zenye viwango sawa, na ikumbuke Wydad Casablanca ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili akitoa msimu uliomalizika 2021 2022. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club ameweza kupiga mkwara mzito uongozi wa klabu ya soka ya Simba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwamba kocha huyu haihofii Simba, haihofii Simba kwa sababu wao pia Wydad ni wakubwa kama Simba walivyo. Kwa hiyo ametuma salamu Simba baada ya kupangwa nao katika hatua ya robo fainali. Kocha huyu amesema hivi: sisi kama Wydad Athletic Club malengo yetu ni kutetea taji letu ili kuhakikisha kwamba tunalibakisha nchini Morocco. Nipende kutoa hofu kwamba hatuiogopi Simba Sports Club hata kidogo, bali tunaiheshimu kama timu kubwa Afrika. Tunawajua vyema Simba Sports Club ni timu nzuri, hasa linapokuja suala la kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani. Hakika nikiri tu wapo vizuri kwenye dimba lao la nyumbani. Licha ya hayo lakini niwakumbushe tu kuwa sisi ndio watawala wa soka la Afrika kwa sasa. Simba Sports Club uwezo wa kumpiga nje ndani tunao, uwezo wa kumaliza gemu wakiwa kwao tunao. Hivyo ni watoe hofu tu mashabiki wa Wydad, nusu fainali ni swala la muda kwetu. Mkapa Sasa tunawafuatilia mpaka sasa tunawafuatilia kwa ukaribu sana Simba Sports Club, tupo nyuma yao kwa kila hatua wafanyayo. Game yao ya Ijumaa tumeiona, game yao dhidi ya Yanga tumeiona, ni timu nzuri na wanacheza soka safi, wanalionyesha ila niseme tu watusamee tukiwa tuna jambo letu. Huyo ni kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca akipiga mkwara mzito kwa klabu ya soka ya Simba kwamba wao Wydad wanaijua Simba na watakwenda kucheza soka safi na kuweza kuwafurahisha mashabiki wao. Sasa kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo kutokea nchini Tanzania, ka comment hapo chini kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu. Je, timu gani itafanikiwa kuibuka na ushindi? Na kama unaamini mnyama atashinda, hebu comment hapo afu mjibu kocha huyu kwa hiki alichokizungumza. Una nchi ya kuongelea? Asante, bye bye.